Ng'wanakang'wa, karibu katika studio za HUHESO FM kwa mara ya kwanza kabisa.
Nashukuru sana.
Ndugu yangu, maswali ni mengi sana binafsi, lakini pia naamini pia msikilizaji anayekusikiliza ambaye pia ni mshabiki wako mkubwa sana, ambaye mara nyingi amekuwa akifuatilia, ukiwa pia ni mmoja msanii ambaye umetokea kuwa maarufu sana na pengine kutokana na kazi zako mwenyewe na shughuli zako unavyozifanya. Lakini kabla sijaenda huko, mimi nataka kufahamu jina Ng'wanakang'wa ni jina lako halisi la ulopewa wewe na kwa maana baba na mama baada tu ya wewe kuzaliwa, yani kwa maana kuwepo katika hii dunia ukapewa hilo jina?
Hapana.
Ehe.
Ng'wanakang'wa ni jina ambalo nimeanza kulitumia baada ya kuingia kwenye muziki wa asili. Lakini jina langu halisi naitwa Moses Petro.
Aha, Moses Petro.
Yeah.
Ulifikiria nini kujiita hivyo? Kwa sababu Ng'wanakang'wa ni moja katika hadithi za siku nyingi. Huwezi kuzungumzia Ng'wanakang'wa bila kumzungumzia Wang'wahoya kwa Wasukuma, kwa maana zile hadithi za sungura na fisi.
Ni kweli.
Ng'wanakang'wa ni jina ambalo lilikuwa linaonekana sungura ni mwenye akili, mjanja mjanja, mambo yake yale yalikuwa akimpa sifa namna hiyo. Kwa nini uliamua kujiita Ng'wanakang'wa? Je, sifa hizo unafanana nazo?
Hapana, nisiseme kwamba nafanana nazo sana moja kwa moja, lakini kwanza neno Kang'wa kwa upande wangu ni jina la mamangu mkubwa.
Kang'wa, ha.
Kwa hiyo nilipenda nitumie jina la mama kwa sababu mimi napenda kusema mimi ni mtoto wa mama, kwa sababu mama ndiye mzazi halisi ambaye ana uhalisia wa moja kwa moja. Huwezi kupata mama wa kusingiziwa.
Sasa hapo unaenda kukinzana na wimbo wako unaosikika
Yeah, nazungumza hivyo kwa sababu gani? Hata ukisikiliza katika hiyo nyimbo, verse ya kwanza nimezungumza kwa upana zaidi kuhusiana na mama, kwamba mama ndiye mtu pekee ambaye anapata changamoto nyingi katika malezi ya mtoto.
kwa mama. Haya, mama sawa.
Kina baba tunachukua jukumu hilo mtoto akiwa ashaanza kujielewa. Kwa hiyo umuhimu mkubwa wa mama na nimeuona tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo hata nilivyosema niingie kwenye sanaa, nilipenda nitumie jina la mama kwa sababu ndiye ambaye amekuwa na mimi muda wote. Lakini kusema hivyo sina maana ya kuwa baba hakuwa pamoja na mimi.
Sawa.
Nina maana ya kwamba baba amekuwa pamoja na mimi hasa nilipokuwa mkubwa. Sasa kuna mambo ambayo mama peke yake asingeyaweza pasipokuwa na support ya baba, kwa sababu imefika habari ya kusoma ilibidi baba achukue jukumu. Kwa kila mzazi ana sehemu yake katika maisha yangu, lakini taswira ya mama inakuwa ya kwanza kutokea katika akili yangu kwa sababu ndiye mtu ambaye tangu nikiwa nanyonya namuona. Umeona, baba muda mwingine anatoka labda mwezi mzima hayupo nyumbani. Kwa hiyo nimeupata upendo wa mama na nikauona ni mkubwa kuliko wa baba, lakini nimekuja kugundua kumbe kuna balance kubwa sana baada ya kuwa nimekuwa mkubwa, nimejikuta nakuwa karibu sana na baba kuliko mama.
Aha, baada ya wewe kuwa mkubwa, sawa.
Baada ya kuwa mkubwa nimejikuta napata mambo mengi kutoka kwa baba kuliko kwa mama, tofauti na ilivyokuwa mwanzo kwamba mama alikuwa karibu yangu kuliko baba.
Sawa. Historia ya maisha yako inaanzia wapi kwa maana ya mziki, hasa huu wa asili?
Okay. Historia yangu ya muziki wa asili nimeanza 2016, kwa maana ya mwaka juzi. Nimefanya production kipindi cha nyuma kuanzia mwaka 2013 mpaka 2015, lakini ilipofika 2016 nikasema acha nianze kufanya muziki wa asili, niimbe mwenyewe.
Umewahi kufanya mziki mwingine tofauti na asili?
Yeah, nimewahi kufanya nyimbo za bongo flava, nyimbo kadhaa nilifanya japo hazikufanya vizuri.
Unafikiri kwa nini hazikufanya vizuri?
Changamoto kwa muziki wa bongo flava hasa katika mazingira tulionayo hii kanda ya Ziwa, changamoto kubwa ilikuwa ni media. Media hiyo ilikuwa sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili ilikuwa ni studio zenyewe. Tulikuwa tukifanya tunaita local studio, studio za nyumbani zile. Kwa unakuta nyimbo pengine haina ubora unaotakiwa, lakini pia media zilikuwa zinatukwamisha kwa kiasi fulani.
Ukipeleka nyimbo inaweza ikapokelewa ndio, lakini wasitendee haki kama ambavyo unatarajia. Ikapigwa mara moja pengine nusu wimbo, alafu ni kipindi ambacho watu hawaja concentrate kusikia kwenye radio. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni changamoto kwangu mimi.
Kwa hiyo unafikiri kuja kwenye mziki wa asili ilikuwa kama bahati au nadhani, kwa sababu ukiangalia muda ambao umeanza wewe mziki, kwa maana kuingia kwenye mziki wa asili, umekuwa maarufu sana ukilinganisha na muda ulioanza, na umekuwa na mashabiki wengi sana ukilinganisha na watu ambao wameanza miaka ya nyuma. Leo hii kazi zako zinasikika hata mikoa ambayo sio Wasukuma. Hii kwa nini? Swali langu la msingi liko hapo. Na unafikiri kuja huku kumekuwa kama bahati?
Sisemi kwamba ni bahati, ila ilikuwa ni plan, ni mpango ambao nilikuwa nao tangu mwanzo.
Eh.
Lakini nilishindwa nianzeje kwa hicho kipindi cha nyuma ambacho nilikuwa nafanya production.
Mm,
Nilikuwa na wimbi kubwa la wasanii walikuwa wananitegemea katika uzalishaji.
mhm.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwangu mimi kuingia moja kwa moja kwenye kuimba. Ilibidi nifanye kwanza maandalizi ya mazingira kwamba nawaachaje wasanii wenzangu ili niingie, tuseme wasanii wangu nawaachaje ili niingie katika sanaa kama msanii mwenzao. Kwa hilo ilinichukua muda kidogo. Kusema kwamba ni bahati mimi kusikika kwa watu na kuwa maarufu, inaweza ikawa bahati ndio, kwa sababu ni wasanii wengi ambao wanafanya vizuri lakini hawajapata fursa ya kuweza kusikika na kufahamika maeneo mengi. Lakini inaweza isiwe bahati kwa sababu pia tuna tofauti zetu. Mimi naweza nikajitofautisha na wasanii wengine kwamba nimeanza kwa kuwa mwandaaji, lakini hata kabla ya kuwa mwandaaji nilikuwa msanii wa bongo flava, lakini hata kabla hapo pia nilikuwa mwanakwaya. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mazingira ambayo mimi mziki nimeishi nao tangu nikiwa mdogo, tofauti na wasanii wengine ambao wanakuwa ni malenga. Yaani mziki ameukuta katika hiki kipindi cha mabadiliko kutoka analog kwenda digital.
Sawa sawa
Kwa katika kipindi cha kuachana na ngoma za asili kuja kwenye mziki wa kutumia ala za wazungu, kidogo wengi imekuwa inawapa changamoto, tofauti na mimi ambaye nina muda mrefu kwenye mziki tofauti na ngoma za asili za kupiga zile.
sawa sawa
Nafikiri sijui kama nitakuwa nimekujibu.
sawa sawa, nimekuelewa vizuri. Wengi hasa katika masuala mazima ya nyimbo za asili, wengi wamekuwa wakiamini katika mizimu, kwa maana anakuwa na historia katika ukoo waliokuwa wakifanya shughuli hizi, na wewe kuna baadhi ya wimbo pia niliusikia umeimba ukisifia wazee wa enzi hizo. Kuna baadhi ya nyimbo umeimba kiasili haswa.
Ndio.
Hii ikoje kwako, kwamba unadhani nawe pia shughuli zako zinaweza zikawa ni za kufata mababu, kwa maana walikuwepo waliokuwa wakifanya kazi hizo?
Hili limekuja kujitokeza katika kipindi cha hivi karibuni nilivyokuja kuuliza kwa baba.
Ndio, ndio,
Manake nimefanya mziki kwa kipindi chote bila kufuatilia historia yangu au chimbuko langu.
sawa.
Lakini nilivyokuja kuanza habari ya nyimbo za asili ilibidi niulize.
Mm.
Nilimuuliza mzee kwamba hivi walikuwepo waliokuwa wanafanya shughuli hizi?
Eh,
Akaniambia mimi mwenyewe kama baba yako nilikuwa mpiga ngoma.
sawa
Ngoma fulani zinafahamika kwa jina la Beni.
sawa, Ben, ndio,
Lakini baada ya Beni alikuwa kwenye ngoma inaitwa Bugobogobo.
sawa
Amepiga zile. Kwa hiyo alivyonipa ile akaniambia hata babu yako amecheza ngoma tofauti tofauti. Kwa hiyo swala la historia ya malenga katika ukoo wetu lipo kwa pande zote. Upande wa mama pia mpaka leo hii mama yangu ni kwa master wa nyimbo za wa kwaya za chama.
sawa.
Kwa, ni mwimbaji. Historia ya uimbaji hata kwa bibi pia alikuwa ni mwimbaji. Habari ya muziki kwa kweli ni tangu enzi hizo.
Mhm. Unaota nyimbo? Umewahi kuota ukaandika?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo uoteshi.
Sioteshi nyimbo kwa kweli. Sijawahi kuota nyimbo.
Sawa. Uimbaji wako umekuwa tofauti sana na wasanii wengine, kwa maana wewe ni mwimbaji tofauti na wasanii wengine, unakuta wamekuwa wakiimba kidogo, wanaingiza maneno na kuongea.
Ndio.
Ukisikiliza asilimia kubwa ya nyimbo zako mara nyingi zimekuwa zikibeba ujumbe wa moja kwa moja, na namna pia ya uimbaji wako umekuwa tofauti. Kwa nini umekuja hivyo? Na ulitaka kujibrandi wewe kama wewe kwamba uwe tofauti, au uligundua kwamba katika soko la mziki wa asili kuna tatizo?
Kwanza nikiwa kama mwandaaji wa nyimbo au mwandaaji wa muziki, niligundua kuna tatizo kweli. Kama alivyotangulia kuongea Mr. Amos kwamba wasanii ni changamoto, hasa wale waliokuwa wanatoka katika ngoma za jadi kuingia kwenye muziki. Changamoto imekuja kwamba wengi wetu tuna uelewa mdogo, elimu hatuna. Kwa hiyo linapokuja swala la namna gani mtu afanye muziki mzuri ili uwafikie watu, inakuwa ni changamoto. Kwanza hajui aina ya wimbo anaofanya. Ukimuuliza unafanya nyimbo gani hii, hajui. Haya, hajui ni hadhira ipi inakwenda kusikiliza nyimbo hiyo. Kwa hiyo anajikuta muda mwingine anataka akina mama wasikilize, lakini anajikuta amechanganya maudhui ya aina mbili katika nyimbo moja. Kwa hiyo watu wanashindwa kuchagua wachukue lipi. Wimbo ni mmoja, lakini unazungumzia vitu viwili au vitatu zaidi katika wimbo mmoja. Hilo limekuwa likiwachanganya watu wengi. Lakini pia changamoto iliyopo katika muziki wetu wa asili, wabebaji wa wasanii imekuwa ni changamoto, hawapo. Yaani tuseme hatuna watu ambao wanatushikilia, hatuna watu nyuma yetu. Kwa unajikuta wasanii wengi tunafeli. Unaanza vizuri, una kipaji safi, una nyimbo nzuri, lakini hujui utamfuata nani aweze kukupa msaada. Watu wawili watatu au mzengo kwa ujumla, hakuna mshereheshaji. Kwa hiyo zilikuwa zinakwenda tu kijadi namna hiyo zinaisha. Lakini tangu tumeanza kufanya kazi kama Pass Media kipindi hicho, niliweza kumtambulisha msanii mmoja anaitwa Bulemela.
Sawa.
Yeye alipata mwaliko katika harusi, akasema atengeneze nyimbo ya harusi. Kwa hiyo kuanzia pale nilipotengeneza ile nyimbo nilipomtengenezea, watu wakapenda kwamba kumbe ushereheshaji anapokuwepo msanii, harusi inakuwa na motisha, kunakuwa na uchangamfu fulani tofauti na wanavyokuwepo ma MC wa kawaida. Kwa hiyo kuanzia hapo alianza kupata wateja wengi waliomhitaji aende kwenye harusi kusherehesha. Na baada ya mwaka mmoja ilifika sehemu akashindwa ajigawe vipi. Akawa ni msanii peke yake
Anaimba nyimbo za harusi.
na anahitajika sehemu tofauti tofauti.
Sawa.
Nikaona anahitaji support, anahitaji kupata mtu ambaye anaweza akakava hiyo sehemu. Pale ambapo anakuwa yupo kwenye harusi nyingine, awepo msanii mwingine basi wa kuweza kukava hiyo sehemu. Nikasema ni idea nzuri, naweza nikaitumia pia. Kwa hiyo ikatokea harusi moja, ilikuwa nakumbuka ilikuwa mwaka 2017. Ilikuwa ni Igunga kwa mzee mmoja anaitwa Paulo Masende.
Aha.
Ile harusi ilikuwa ya kwanza. Lengo halikuwa mimi, ilikuwa kwamba aifanye mzee wangu Juma Kairo.
Sawa.
Lakini kutokana na shughuli zake za uganga kuwa zimeshamiri, nilijikuta napewa jukumu hilo kabla hata sijajiandaa. Akaniambia, mwanangu, nenda kapige hiyo kazi. Nikamwambia mimi sijawahi kwenda kufanya nyimbo za harusi mzee wangu, ndo naanza. Akasema nenda kapige hiyo kazi usiogope.
Eh.
Kwa hiyo nilimpigia simu yule mzee, akanipa maelekezo, akanipa majina. Ilikuwa kazi yangu ya kwanza, sikuiamini na sikujiamini kiasi hicho. Na hata watu pia hawakuniamini. Nilipofika walianza kuuliza Juma Kairo yuko wapi?
Mhm.
Nikasema jamani, amekwama kufika kutokana na sababu 1 2 3.
Walikuamini kweli wananchi?
Kwa kweli ilikuwa ni kazi ngumu wananchi kuniamini.
Eh.
Lakini tulivyoweka nyimbo, DJ wangu alivyoweka nyimbo, walisikiliza, wametulia tu kwanza mpaka wimbo kaisha. Akasema hebu rudia tena. Nyimbo ilivyorudiwa nikaona mtu anaanza kunyanyuka mmoja mmoja, mwenye shilingi 1000, mwenye 500 anasema, ah, safi kijana, kumbe hata wewe unaweza bwana. Kuanzia pale nikaanza kupata wateja, bwana nina harusi mwezi wa ngapi utanikuta. Kuanzia hapo watu wakaanza kupenda nyimbo zangu na nikapata pia ujasiri wa kufanya kazi sasa kwa moyo mmoja. Kwa
Za asili. Muda huo ulikuwa ushaanza tayari shughuli za nyimbo za asili au ulikuwa bado?
nilikuwa na nyimbo moja tu ilikuwa inaitwa Historia ya Shija Tunge. Nilikuwa na nyimbo moja tu na ilikuwa ni ya kumsifia mtu.